Nyinyi bado mnatoroka mnaenda sijui Mombasa, ati mnaenda kuchukua dera wa dera. Ati dera si dera bila tako. Msichana wa kuoa ni Mluhya. Tembea hii South West. Uende wapi, uende wapi? Wademu wa Jaluo usijaribu kuoa. Dem Jaluo ukioa within 2 weeks asajua mpaka mahali mama yako ameficha nyoka chini ya kitanda. Ukimuoa, ukimfungulia biashara kidogo, I can stay without you. Najua right zangu, I know my right. Wasichana wa Jaluo tuliwawachia kazi tatu: kukuwa fan wa Gor, kuenda theater, kucheza theater na kuenda nini? Kuenda dogodogo presenter. Hizo ndio tuliwawachia. Nani aliwaambia timuoe Mjaluo? Mjaluo si msichana wa kuoa. Unamtoa nyumbani unamleta hapa Nairobi. Akisikia tu harufu ya omena, Mjaluo yake na nyumbani imeisha. Anaanza kuvaa longi za ragged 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 na Kiswahili yenye nimekatika katika. Maie maie, mimi naambia wavulana wa sahii, wasichana wa Kijaluo, kabila yenye naweza oa ni Kikuyu.
Eh, hawa.
Kikuyu umejua anaiba mpaka bibi yake pesa. Hao ndio wanaweza ishi na Mjaluo. Mjaluo ukioa kila siku, baba nani, umejua mama nani amenunuliwa TV, baba nani amenunuliwa TV. Si uende uolewe na huyu mwenye amenunuliwa TV. Ishi maisha yako. Wasichana wa Jaluo sasa ukiingia TikTok, hao ndio wanatingiza matao kwa TikTok. Ukienda kwa presenter, hao ndio wenye wanakunywa toto. Ukiona tu msichana mwenye anakunywa Gilbey's, huyo huwezi oa. Ukiingia theater, ndio huyo amepanda ndege, msichana Mjaluo amepanda ndege yenye inatoa moshi. Kwa hivyo naambia wa vijana hapa Kenya, ukitaka kuoa tembea tu venye unaweza tembea, lakini mwisho ni Waluhya.
Na Waluhya demo.
Demo Facebook ndio sitikirago.